Karibu sana msikilizaji wa Star Extension Radio, mimi ni Paul William, tuko tunaendelea na habari yetu, na sasa wacha tuungane na mwakilishi wetu kutoka huko Moba.
In your arms, I can still feel the way you want me when you hold me. I can still hear the words you whispered when you told me. I can stay right here forever in your arms. And there ain't no way.
Watazamaji na wasikilizaji wa Star Extension Media Pro, mnakaribisha kufata makala hii itakayozungumzia matembezi ya mbunge jimboni Tanganyika mchaguliwa wa Moba Jamanda Kansabala aliyoifanya kwenye mji wa Kalolo kuliko ripotiwa vurugu kati ya maskari jeshi na wanamgambo wa Elema siku za nyuma iliyosababisha watu kukimbia katika kijiji hicho mnamo tarehe 14 mwezi wa 4 na mwaka huu tunao. Matembezi hayo imefanyika mwanzo mwa juma hii mwezi huu wa 5. Kwa kwanza tutawafahamisha kwamba Kalolo ni kijiji kinachopatikana kwenye nchi ya Kansabala, udongo wa Lungulungu, mnyapata kilomita zaidi ya 50 na makao makuu ya tarafa ya Moba. Wapendwa watazamaji na wasikilizaji, atakayemletea kipindi hiki ni mimi Darius Kaputa, Chief Executive Officer Tanasi Mukeya kwenye upande wa fundi na chini ya uongozi wake Coordinator Manager Christian Bergen. Wandugu wapendwa, karibuni kufuata kipindi hiki. Mbunge jimboni Jamanda Kansabala amefanya ziara yake sehemu za Kalolo. Kwanza mbunge huyu alipofika mahali hapo amefanya uchunguzi kwenye senta ya afya ambako kunapatikana wajeruhiwa watatu wa tukio hiyo wakiwa waelema. Kisha hapo amehutubia wakaaji waliokuwemo wachache kwenye mji huo pamoja na wanamgambo wa Elema, akiwaomba kuzidisha amani kati yao na kwa vijana Elema kutua mishale na mapinde na kuacha vurugu, wajiingize katika kazi halali kama vile ya kilimo na mengine, kama anavyohutubia hapa Jamanda.
Bamama mwapola, baba bamwapola, balumendo ni bakaziana mwapola. Kama naenda siendele ngavila mnangendela kila mara angotwize kunsansa abe naiza pantu mabari atwakiba nao ni akulanda mu muzi mukalolo temukili muntu bantu tebalala se mubisonso imana naendanga mane nikikikilengele bantu banze kulala mu bisonso kisha kuzungumuza ni bakulu mbalimbali bamumuzi twaumvwana bantu babwele mu mizi beze bekale nifofwe tulekuya kulanda ni bakulu bukola kwinsina tulande sema mumuzi mukalolo mulekwaluka mutende bimwatina tebikabamo bimwatina tebikezako mwikale twakalanda ku bantu bonse bebyonse bya bimukutina bebibutukile bantu apana byalukeko bantu beze bakulima bongeze kulima bamaka babo bongeze kusekula makaba abo bakunukula malemba banukule malemba evi maisha abwelenga kawaida asa zaidi bafyazi babali mu bisonso babweze banike beze basome pantu examen d'etat ya palama ni examen selectif ya palama kabisa hapana banike bachele kwa sese mwezi umo tebachelewa evi bakaba kubweluluka mukabili yakaba makuta kulipila avizye sana kakunti ukabe kulipila mbana bonse bakabe kulipilwa mulienka leliso bali moteli weme abe babuele kisha kulanda ni bakulu bonse ba mizi twakita kwa assurance mwamunanga na ikala ni bakulu sana twakokola tangu desert mpaka hivi teli 16 yevyo twaumvwanako sungute kukaba kita
Kisha tu hotuba, kilichofuata ni kipindi cha maulizo ya wakaaji na mapendekezo kwa mbunge kama na hivi.
Fofuli nikuya kufikia ila rapport kubene baba executive bali papa.
Baada ya hayo, msimamizi wa wanamgambo Elema eneo ya Kalolo anayejiita Lubunga Byaombe amesema kuacha vurugu na huku akimuomba mbunge Jamanda Kansabala kutetea kwa viongozi wa kiserikali kutolewa kwa washutumiwa wa Elema ambao wameweza kukamatwa siku za nyuma, waliokamatwa na maskari jeshi kipindi cha vurugu. Lubunga Byaombe.
Masiazalanda mukulu Deputy Manda Kansabala twaswapila nikulanda eti mu bantu bose bali ba mu magaba bwelemo mwise mwikale pantu bola butumoneka eti kila kyasi mwakibutuka
Mambo ambayo mbunge Jean Manda Kansabala ametuhutubia tumefurahishwa nayo. Kwa hiyo tunaomba kwa wakaji wote ambao wangali bado ndani ya mapori warudie waikale, kwa sababu ni kweli mlikimbia mambo mlioyaona. Sasa sisi hatutoweza tena kupigana vita, tumelima kwa nguvu yetu tukijua kwamba ni lazima watu walime.
mwakibutuka mwakibutuka bwenu mamwene. Sasa mwela misako ya mumala fofwete tulima mwakilima mumaka yetu twapangile bantu balime gini tuli kubalomba kosi mubala bantu bala bali boni baba fumiyenga vela mumutende basi.
Sasa sisi tumeomba kwa wale watu wanaokuwa nafasi ile waweze kuwatosha katika amani basi.
Akihojiwa administrator wa tarafa ya Moba anayehusika na uongozi na siasa, Kilila Laurent amependezwa na hali ya mbunge huyu kwa ile aliyoifanya, na huku akimuomba kiongozi wa wanamgambo Elema kutekeleza yale mbunge aliyoyasema. Kilila Laurent.
Ninamshukuru sana Mheshimiwa mbunge Jean Manda Kansabala kwa sababu si mara yake ya kwanza. Alijikaza kuwaona wale vijana wanaitwa Waelema, aliwashauri. Kwa hiyo tukasema kwamba ni matunda mazuri ameifanya ndani ya tarafa yetu ya Moba. Amezungumza na vikundi vya pale Kalolo, amemuona kiongozi wao Bwana Lubunga, aina ni kila nani, alijikaza kuonana na Waelema. Tuko na wabunge kenda hapa tarafani kwetu. Amejikaza kuingia katika eneo la hatari kwa sababu ya uchungu wa tarafa. Ninamwambia huyu bwana kiongozi Lubunga kwamba tumeshukuru kwa kupokea maagizo kupitia mheshimiwa mbunge. Sasa tutakuomba tu isiwe maagizo ya kumfurahisha mbunge aje atufikishie sisi, iwe maagizo ya kutoka ndani mwako, na ile aliyekuambia mheshimiwa mbunge ya kusema kama ni kweli mumeyasema ya kutoka ndani mwenu, vile vifaa vyenu muvipeleke jinsi mheshimiwa mbunge alisema. Kama mtaona kwa Kayabala ni mbali, mnaweza kuleta takala. Sisi tunamfunga mtu mwenye kufanya resistance, mtu mwenye kupinga kuungana na serikali.
Na kisha tu matembezi yake mbunge huyu Jean Manda Kansabala ameweza kusema lipi kuhusu na matembezi yake?
Tukasikia tu kama kulikuwa affrontement Kalolo, ndio tulipenda tuwe tujue ni kitu gani kabisa kenkuwako, na njo maana tulikuya kwa haraka. Niliona wakubwa wa territoire walijaribia kunifasiria yenye ilikuwako, na njo maana nilipashwa nifike na Kalolo nijue ni nini kweli. Tumekuta mgini wazi kuanzia rond-point mpaka Kalolo, migini yote hamuna watu kabisa. Na pale Kalolo nimejaribia kuta chef de localité mwenye nilizungumza naye ajaribie kuniitia vijana wenyewe wa Elema, nao niliwapata. Nikaenda tena kabalozi kwenye watu walikimbilia. Kisha mazungumzo, wale wa watoto wa Elema wananihakikishia kama omwe hii safari wanasikia, sababu niliwapatia hasara yote ya kuwachunga kama wapendi kusikia, sababu watajikuta hawana na watu tena wenyewe wanaweza wakawasemelee tena. Waliaidia kama wamesikia, na njo maana niliomba wakaaji wa Kalolo warudie mugini, watoto warudie kwa masomo, wazazi washughulike na mashamba yao. Population ya Kalolo inaogopa représailles ya jeshi, na njo maana weko wanaikala mu mapori. Kwa wale wengine wewe wanabakia na mamuvement ya uelema, naona waomba kwa muda huu waache, sababu tunaanza kuelekea kwa uchaguzi.
Watazamaji na wasikilizaji wa Star Extension Media Pro, ni hapa tunafika mwisho kwa makala haya ambayo yameweza kuzungumzia kuhusu matembezi yake mbunge jimboni Jean Manda Kansabala aliyoifanya kwenye mji wa Kalolo, kijiji ambacho inachopatikana kwenye nchi ya Kansabala, udongo wa Lungulungu, mnapata kilomita zaidi ya 50 na makao makuu ya tarafa ya Moba. Aliyewaletea kipindi hiki ni mimi Dalius Kaputa, tulikuwa naye kwenye upande wa ufundi Chief Executive Officer Tanasi Mukeya, na chini ya uongozi wake Coordinator Manager Christian Bjorgen. Na hapa tu tena, mkipenda kupata kipindi hiki ingieni kwenye Facebook, Instagram, YouTube. Basi tuna wageni wote, bakieni salama.
In your heart, I can still hear it beat for every time you kiss me. And when we're apart, I know how much you miss me. I can feel your love for me in your heart.
Pole ne wamela pano localité Nduba nakutwalile kapaso kalongolongo. Milandu yapita pano yandelanga bakulu, milandu yapita buno sana. Milandu yalanda bwana Lubunga, nafurahi wana meni menda atalele kumutima. Na pelone ni maka kuti nganje kubweza bantu bali mu mizi mu bisonso, babwele pamuzi pano twanze kusomisha bana ni bantu bekele bwino. Nampela papo.
Shukuru sana mwe bakulu pakufika pano petu pamuzi wa Kalolo. Momo baba bapembeluwe kumwango ata usalama kunti wawaliko. Sasa lono lutwasiala pano mwatulana ngwata bantu babwele mumuzi. Sasa babasoda betu batuli nabo bali kusiala mu niveau ya siani. Kisha evelia bapolisi baba bakwiza ao tebakeza. Nilo lubyakapo bebyonse pange kunti kwakwali mafuyo ola wali elema ola wali kaevi ola bela byonse. Naponena kutwa Fidel muna mupesi lyonze.
Boni kweli mulumendo binaweza kulanda waipuzia bwino sana. Walanda siani ngo babasoda betu batu waikala nabo basiala siani. Kabili kisha waweza kupezia wali mukulanda we waleta lijibu kumwine kumwisho walanda ngumwisho wakanza kulanda nguzwa banga elema ozua banga evi banga evi itwalandile tangu ku forum kisha forum lola lutwaizile ni gouverneur kisha ala ma evenema bangako alafikile mpaka kukirungu yalandilwe bya kulanda ngozu elema ozute elema byapwile bele byabwelema byapwile tebitu walandile byalandilwe ni papo make ivyo bele byapwile tomvo kwaluka byakulanda nguzo banga walielema make kwaluka ni conflinge ni ele mwatupasha mbele ya wakati twakonkezia ni entu aikonkezia kwa karibu nene sivinda kulanda mpango wa polisi kuiza awo abe nende kubatwalila raporo ya kulanda kumuziko ulia bele bimwage mwalimu kutinako bantu balimu kubutuka byapwa tekuli bantu babwele mumuzi bene bale bapange lakini tutonene milandu sasa bala bakuipana bala batone kuipana kwanza ukakwa kuparke mabulozi bashefu kwa bali lakini ni mwe bantu twamvwana nkeko twakitanke miti yakunonka pantu twakita miti yakulowana twalekelanke binge ah? Lakini bele elama milandu yonse amabulozi bakulu bamizi kwa bali bakaba kukonkezya byonse donke tubwele mu maisha ala kawaida nga akale.
Kukonkana ni kulwendo lwenu lumwatwendelanga busiku bwa lelo twamitasia kwa sababu lono lutuli pano tukiulile kweli baba tetumweneni lwa kukita muntanzia mbele twakiba twali mukwikwasya kweli fofwe bonse kono kwikwasya kwetu ni mumakaba ni kwikwasya kwetu kwa kupata kali kutako kanini kakunti tuisaidie mukadiri ka maisha mwanka mumakaba asa twasangiliwe twasya tofumizieko tunge bisaka twapua kali kutaka twakisangwa nako munsesi nikene katwa batwabikile twaiswapilango kaba kutusaidia mukadiri ka maisha benga bandugu yetu batwiswapilango bali mukusunga bukose bwa kyalo baiza kutupoka kututwaminange balume kuya kututekela kolia kila busiku matatizo kabili niye lyangao ibafumia kolia kunti angwe fofo kono tufumie tuanze kubapela bene fwete tukwete asa bala basangwa kolia fofo toka bakukita siani makutange pano tetukwete baba fwe bange tusangilwe baba bali kule ni bamama bali kule asali kumpelako kali kutaka kuntinge mukombole kolia ni uni kututwamina lono baba mumwenene pano iponse pano onse batweme sasa fofo twapapata kwase bala balikolia batufumizie batuletele tetuli na makuta kubatwalila ata kunya kuliko msere twapapata batufumizie sie kwa bure batuletele.
Abe sante mama twaumvua tulekufikia azo mazui pantu ndio twapasizwe tufikenke tumane bili byapitako ni biki bilikono ni evi ponga pano twalandanga sema nikubala bakakilwe kulili bange bakikakwase wala te baelema wate bakibamo bakikakuwa bela byose twakakufikia. Sasa juu ya maisha pange ni kweli sivinda kumilanda sema nene nkwete makuta kunti kamipele abe tulekukonkezyako kuli bantu bamo bakileta tumaliste twabo twakulanda ngwe abe kuli bakizezelwa ni tubi.